Tamthilia ya siasa za UDA inaonekana kuchukua mkondo mpya baada ya semi za siasa kugeuka na kumwandama kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ametajwa kama nikinukuu kibaraka anayependelewa ili kuwanufaisha wachache, mwisho wa nukuu.
Tumekubaliana watu wa Garissa.
Waliozungumza wakisema waziwazi kuwa watambwaga Odinga kama vile mswada wa BBI ulivyobwagwa.
And I want to tell our friends that you will not succeed in dividing this nation. You tried with the BBI, you failed. You tried with this installation of a puppet president, you failed. Now you want to change the law in parliament so that you can create a system where you can use village political parties to install the puppet president you have identified. We want to tell you the people of Kenya are united in a national political dispensation, and we will not allow you to divide the people of Kenya or install a puppet president who will serve the interests of a few.
Anatumiwa na wabonyenye na matajiri ambaye walikula pesa ya Kenya tangu independence ili serikali ijayo wawe wana control.
Mbunge wa Wajir West Waldo Kolosh amesema yuko huru kufanya kazi na yeyote ambaye anampa hakikisho la kuwa Mkenya kikamilifu.
Sisi watu ya Northeastern hatuungi mkono William Ruto kwa ajili yeye alituambia ama alituuliza. Tunamuunga yeye mkono kwa ajili kule kwingine tumedhulumiwa, tumekosewa na tumefanywa kama ni wageni wa nchi hii.
Ruto kwa upande wake amesema Wakenya ndiyo watakaoamua ni viongozi wapi wanaohitaji na ndiyo wenye uamuzi wa mwisho.
Mimi nauliza hawa ndugu zetu, kila mmoja wetu hapa ako na haki ya kuuliza kiti chochote, na wenye kuamua ni nyinyi wananchi.
Sasa ni kazi kwa wafuasi wa karibu wa kinara wa ODM Raila Odinga kufutilia mbali dhana inayomwandama Odinga kufuatia mapendeleo anayoyapata kutoka serikalini. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.